Namuulizia mjomba Madevu.
Diploma.
Ya, aka Diploma.
Diploma bwana amesafiri. Amepata msiba, nadhani ni wiki sasa hivi. Kwa hiyo sijajua atarudi lini.
Ah. Okay, sawa.
Bila shaka sura yako sio ngeni kwangu. Na wala mimi sio mgeni. Kama una kumbukumbu zilizokuwa timamu na akili zilizokuwa sawa sawa, utanikumbuka. Kuna siku tulikutana kule, nilivaa mavazi ya Kikongo, nilinyuka, nilipendeza. Kila mtu alikuwa akiniangalia barabarani, yule yule. Yule mwingine jina langu hawalijui, lakini walikuwa wanalitaja kwa zile shamla shamla na harufu ninazonukia, vazi kubwa la Kikongo. Sasa kutokana na hayo pia nilikujazia maneno, nilikulisha ukashiba maneno. Nilikwambia baba yangu mimi tajiri, baba yangu ana majumba, ana mafuso, ana magenge ya maembe. Kwa hiyo ukija kuishi na mimi utopata tabu, utembei kwa mguu. Ukitembea tu fuso limesimama limekubeba, kwa sababu na marafiki nao wanabeba vifusi. Na wewe mtoto mzuri hutakiwi kukaa hapa, kwa sababu shoga yako hapa kaolewa na mtu mwenye midevu. Mtu mwenye midevu ana tabu, utamchana nywele za juu, mwisho wa siku utakuja kwenye kidevu. Kweli Mungu hajaumba juu na chini bwana. Sasa ninachokuomba kitu kimoja, mtoto kama wewe unatakiwa na mtu mzuri kama mimi, handsome boy mwenye matunzo yangu, ngozi imenawili na nywele tika kama chatu, kila wiki najitoa magamba. Sasa inatakiwa hivi, njoo kwangu baadaye tuzungumze kwa kina, kwa sababu hapa hatuwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Huyu naye ni kuku alokuwepo hapa, kwa sababu kila kuku ana kibwenzi, huyu naye ana kibwenzi. Njoo kwangu tuzungumze mengi. Hapa kuna kuku wengi wana vibwenzi, kwa sababu kwangu kuna viti vya plastiki, kuna socket za kuwekea chaji, ukija upate tabu. Kwa hiyo welcome to my ghetto. Mimi mwenyewe sio Hamisa Mobetto. Welcome my baby.
Samani. Hicho kitu sidhani kama hapa ni nafasi yake.
Sasa sio nafasi yake vipi? Unajua kuna muda unalipiga teke fuko la hela. Unaweza ukalipiga teke mwisho wa siku ukajuta. Njoo kwangu. Na nachokuomba cha mwisho, hebu weka namba yako ya simu humu. Ili mradi ukifika tu. Ukifika.
Nisikilize. Mimi sihitaji namba. Ila kama unahitaji nije kwako, nitakuja.
ndio Aliposimama tu.
Sikiliza bwana Sudibeka. Yule demu nimeanza kumfahamu mimi kabla ya wewe. Kwa hiyo ninachoomba bwana ndugu yangu, naomba yule demu uniachie. Usifanye namjua sana kupita mimi.
Sasa unachofeliwa kitu kimoja. Inawezekana ukawa unamjua lakini sisi ndio wakulungwa. Mimi yule mtoto nimejuana naye mbali. Mtoto kapita maskani. Siku nilikuwa nimenyuka mavazi ya Kikongo. Nimevaa bwanga kama Nyushel Sadati. Mtoto kaja, oh, poa. Poa. Nikaona huyo vipi? Ikabidi nianze kumwaga sera. Nikamwambia babangu mimi ana nyumba. Babangu ana magenge, anauza maembe. Ana mashamba na mafuso. Mtoto kaanza kukolea. Akaona huyu msimtupe hivi hivi. Hajajibu chochote, lakini katika kuondoka akanionyesha kwa ishara kwamba uzuri wa picha background. Akaanza kuionyesha background yake. Anaenda kiminyato paka tu, paka tu. Kwa sababu atabata hata akiwa na haraka lazima minyato ionyeshe ili mradi aoneshe shepu. Sijui unanielewa. Sasa ule mtoto niache mimi nilambe. Acha ushamba mdogo wangu, acha unyalukolo.
Kwa hiyo unaniambia wewe demu unamtaka wewe.
Sio namtaka, wote tunamtaka kwa sababu ndio maana tunapandisha sauti mitano ndio tusikie. Wote tunamtaka, ila niachie mimi kwanza. Kwa sababu mtoto kakolewa, umeona tulivyoingia pale. Oh, sawa. Nakujua. Kwani unapajua kapajua wapi? Ila mimi Alwatan ndio maana kapajua. Nimemwambia kwangu kuna viti vya plastiki. Kwa sababu wanaume wengi hawana vitu vya plastiki. Ana kitanda tuna godoro. Godoro lenyewe ulimi wa nyoka. Sasa niachie mimi nilambe. Nikishalamba na kupasia na wewe. Kwa sababu ni demu mbaya. Akipatikana demu mzuri, utaanza kupiga wewe. Mademu wabaya niachie mimi mdogo wangu. Wewe mbona uko kama chizi wewe?
Basi sawa, poa, haina noma mwanangu.
Sio ina noma, kunjua kabisa. Ili mradi mimi nikienda nasema ndugu yangu akunjua.
Sawa, nimekunjua ndugu yangu.
Kweli?
Sawa, ni watani wa Sudi Beka.
Basi sawa.
Sawa.
Mimi naelekea kwangu. Naenda kujiandaa, mtoto anakuja.
Haina tabu.
Kwa sababu pale alivyojibu kwamba ninakuja, ninapajua, mimi ndo Alwatani. Sasa uangalie wewe kwako unapajua, ila kwangu kazungumza ninapajua. Nimemhadisia vitu vya plastiki, lakini najua tu vile viti anavijua. Sijui unanielewa, japokuwa kuna uongo ndani yake nimemdanganya, ila kashajua huyu jamaa vitu vya plastiki akosi. Soketi za kuchajia simu akosi ukutani. Demu kajana kuja. Na akija ninavyokuambia ninavyomaliza. Hey, atakuhadisia. Kwa sababu kwako sasa atakuja mara ya pili. Mimi ndo Alwatan Sudi Beka.
Ah, Sudi Beka huyo.
Mnyamwezi.
Eh.
Hatari.
Haina tabu mwanangu.
Tabu ipo. Tabu ataipata leo. Haina tabu, wewe ndo unakuja kugeto. Tabu ipo. Yaani balaa lipo, atakuhadisia tu. Pumbavu. Unajua Manyukwa, mimi nimekuja hapa nina shida. Kwa sababu siku zote wahenga wanasema kata pua unga wa jii. Ndio maana hata mtu akipata ajali inaweza ikatolewa nyama ya serikali ikawekwa mbele huko. Umeona? Mimi bwana, shida yangu kubwa nimepata mtoto. Na kama unavyojua wanawake wako aina hizi mbili. Kuna mwanamke anapenda uongo na kuna mwanamke anapenda mwambie ukweli. Sasa mara nyingi bwana, mimi wanawake ninaowapata huwaga wanapenda kudanganywa. Mpaka nimdanganye babangu ana mashamba, ana majumba. Babangu Sudi Beka, zaidi Sudi Beka ndo Sudi Beka, ana mafuso. Sasa ndo anaingia kingi, anaanza kuliona moto. Shida nilokuja hapa bwana, nataka chumba. Unipe chumba nijivinjari na huyo mtoto nilompata. Kwa sababu kwangu mimi kuna kunguni. Na wale kunguni ukilala ubavu wa kulia wanakung'ata wawili, ukilala kushoto wanakung'ata mmoja. Na mwanamke akiingia pale mashauzi, kucha rangi sita kwenye kucha, inakuwaje? Kwa hiyo ndugu yangu ni stili kwa hii aibu.
Yaani mwanangu Beka wewe, yaani mwanangu ukui kabisa yani. Haya masuala ya kuazima vyumba haya mpaka lini? Ifike hatua nao patengeneze kwako, utengeneze geto lako. Hata naye mwenyewe ukipata mchumba ukimpeleka pale maskani kidogo heshima, lakini haya masuala kila siku wa Manyuka nataka geto, nataka geto mwanangu. Inakuwa vipi sasa hii? Itabidi ubadilike mwanangu, hizo style sio nzuri kabisa yani.
Nibadilike niwe nyoka au?
Sina maana hiyo. Kwa sababu kutafikia wakati mimi mwenyewe nitaoa, nitakaa na shemeji yako hapa. Je, wewe utakuja mimi nikupishe na shemeji yako akupishe wewe ingie ndani?
Sasa kutokana na masuala ya ukurungo, mimi nitakupiga jini wewe kuoa au utaoa. Sijui unanielewa.
Sema sasa unajua nini Beka? Hilo swala lina shida. Mimi nitakuachia chumba. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na malengo ya kutoka muda sio mrefu, kuna sehemu nataka niende.
Saizi
Mida hii. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukifanya, nitakusubiri mpaka wewe uje na huyo mchumba wako.
mimi sichelewi, yani mimi sichelewi hapa hapa sasa hivi, yani si moja tu.
Sasa wewe ukija na huyo demu wako huyo, na mimi sasa ndo nitatoka, nitawaachia.
Sikukute. Yani hata kama kikukuta ukute nje kule. Sasa kikukuta hapa sasa utaona mimi nimeomba.
Hilo limeisha.
Sudi Beka, maana uliniambia nije nyumbani kwako na nimefika kwa wakati. Mbona nishangaa jamani, ndio nimekuja kwako.
Au kuna ubaya nikija kwako? Hmm? Sudi Beka.
Yule demu mchawi. Kwa sababu mimi najiandaa na vaa kofia nyeupe nije huku, yeye kaanza kuyayuka. Na geto langu kama unavyolijua lina kunguni. Hamna mtu yoyote unalijua. Wewe mwenyewe ulijui. Yule demu kalijuaje? Nafika tunavaa kofia na yeye huyo. Eti oh, haya, umesemaje? Nimekwambia kwako unapajua. Kwangu unapajua vipi? Wakati mwenyewe nimekuja kujiandaa je kwenye geto lako. Kapajuaje yule demu mchawi? Demu ni barafu la 200 anayayuka bila taarifa.
Yaani Beka, ndio maana mimi nakwambiaga hivyo vitu unavyokula hivyo vitu sio.
Vitu gani nakwambia mimi nimekula. Wewe vipi bwana? Wewe Manyuka akili zako sio nzuri. Yule demu ngoja yakukute wewe.
Sasa demu anayayukaje? Yani demu anaanzaje kuyeyuka? Yani anayayuka na kwa barafu au anafanyaje? Mimi nakwambia hayo mambo unayotumia wewe achana nayo. Kwa sababu wewe umeniacha hapa nikusubiri, umeenda maskani unasema anakuja. Demu tena anakutokea geto, anakutokea vipi?
Wewe ngoja siku ya kukute. Kwa sababu unaambiwa vipi? Ngoja siku ya kukute na wewe ndo mkukute. Wazungu wanakuambia do you continue sense about you, continue sense, yani kwa chini mpige kwa juu kwa wepesi. Wacheza boxer wote hilo neno wanalijua. Yule ni mbarafu.
Sasa umesikia? Mimi naona huko sawa. Tuingie zetu ndani hapa tuyajenge ndio mambo yatakuwa fresh. Kwa sababu hapo nakuona yani hamna kitu ambacho unaelewa yani. Inawezekana kama mimi nikununulie kamba nikufunge. Ushaanza kuwa na matatizo sasa. Hivyo vitu ndugu yangu unavyotumia sio vizuri. Achana navyo, havikufai. Umeona vinakuletea madotodoto ya ajabu ajabu. Sikuota mchana huko. Unakimbia kimbia bila sababu. Ungeachana na hayo mambo unaotumia, hayo masigara yasiyoeleweka, mapombe hayo, usingekuwa hivyo rafiki yangu. Mimi nakwambia ujue.
Unajua Manyuka, kitu mpaka kikufike. Jambo kama lijakufika unalichukulia kawaida. Kwa sababu miaka ya nyuma mimi nilikuwa naishi na marafiki wengi sana, lakini nikaona wana faida nikawapunguza. Nimewadelete, nimewarimove, nimeexit, sasa hivi nipo kwako. Sasa na wewe tunasiliana kwa mengi. Kwenye hili jambo ambalo limenifika, ulitaka unistiri kwenye ghetto. Lakini sasa imetokea ndivyo sivyo. Nimeingia ndani naanza kujiweka sawa, nivae kofia nyeupe, mwanamke katokea nyuma. Nafanyaje? Mwanamke anakuambia, "Oh, wewe ndo Sudi Beka. Uliniambia nifike kwa wakati." Nikaona, "Ah, sijajibu chochote." Mdomo nikaufunga. Zipu. Mwanamke anakuambia alitoa jicho mke kama mgonjwa wa ukimwi, vidonge kavipoteza. Sasa mwisho wa siku nikaangalia atafanya nini? Wakati huo miguu ina under vibration za kukimbia. Mwanamke anakuambia, "Oh, nimefika kwa wakati." Nikaona mfika kwa wakati kwa sababu mlango wangu mimi hauna glisi. Ukiufungua kwa hujalia chochote. Mwanamke katokea. Na mimi nikachanganya mbaliga mpaka kwako. Ndio maana nikakupa shati unipepee ndugu yangu. Yamenifika hapa.
Sema mwanangu Beka, hayo masuala ungeachana nayo. Yaani sana sana hayo mavitu unaotumia ndio yanakuletea matatizo. Sasa wewe michezo unaocheza wewe ni michezo ya kitoto. Nikwambie tu kitu kimoja, unacheza michezo ya kitoto. So unaona sisi tumekaa hivi tumetulia, lakini sisi tuna vitu vyetu. Na nimekuwa kama bahati, umekuja huku unakimbizwa, lakini imekuwa kama bahati. Leo sasa shemeji yako anakuja.
Aje nishibe, nile ninenepe. Kwa sababu la shemeji mtu
Karibu.
Asante.
Sawa, kabisa.
Mamtu.
Niambie.
Huyu ndo shemeji yako.
Mimi hapa
Ah, sawa.
Anaitwa Beka.
Ah.
Hayo hata ana maneno mengi huyu.
Beka.
Yaani unamuoa yani after so namuoa sio muda mrefu.
Huyu.
Huyo huyo.
Hapo shemeji umepata.
Sasa Mamtu. Beka. Ngoja mimi nikachukue mazaga. Mazaga unajua wewe umekuja huko umekimbia ujao utakuwa sasa hivi una njaa hapo. Mimi mwenyewe sielewi.
Kabisa.
Nikachukue mazaga pale, aje shemeji yako atengeneze mazingira nini tuweze kula maana.
Kwa hiyo unatoka sasa hivi.
Mimi natoka na wacha sasa kuna shemeji yako nini natoka kwa? Upo na shemeji yako usikuwa na wasiwasi. Mamtu, wewe mimi nikachukue mazaga na kuacha na shemeji yako.
Kwa hiyo mimi nabaki na Beka.
Baki na Beka. Mimi sichelewe sasa.
Sawa.
Basi baadaye basi.